Mambo yanaonekana kuchemka tena kati ya Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, huku uchaguzi wa mwaka 2027 ukizidi kusogea. Katika siku za hivi karibuni, Ruto amemshutumu Uhuru kwa kuhusika na kumuunga viongozi wa upinzani wanaopinga serikali yake.
My predecessor had an option, to become a statesman and rise above politics and become a unifying factor in a country. But he chose to climb down and become an opposition leader. Because in your own statement, in your own headline, is the chairperson of Azimio up to now, is the chairperson of party leader of, and he's busy with this, what you people wrote. He's busy organizing the opposition against me. Yeah, of course, I have tried to persuade him, because I thought, he's my former boss, I tried to persuade him that maybe he could play a different role. In fact, I remember when I was thinking about how to take Kenya to the next level, I went and sat down with the former prime minister. And I told him, you see, we are now the elders, we are the leaders of this nation. Why don't we work together, grow a bigger vision for Kenya that then we can hand over to the next generation of leaders. And the former prime minister was I must say, I must give him credit. He was up to it. In fact, he immediately told me, look, I am going to look for Professor Hino. But I agreed with the former prime minister that it is important that we look for the former president. And I went out of my way, I looked for him. I went and saw him first in Ichaweri. I also came and saw him in his office here. And then I talked to him to persuade him that, look, as a former head of state, the only one living now, please help us to forge a new vision for the country. But he was reluctant.
Uhuru kwa upande wake amekanusha kuwa yeye si sponsor wa upinzani na kusema kwamba hana mpango wa kurudi katika siasa za uchaguzi.
Tunaelewana? We are a democratic society, and those democratic ideals were fought for hard by the man, amongst others, who we honor today. Na hatuwezi kukubali turudi nyuma. Mtakubali kurudi nyuma? Mtakubali kurudi nyuma? Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo. Wakisema wanataka Ruto ni Ruto. Wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni, jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Na mimi naomba viongozi wa kisiasa tuende kwa wananchi kwa amani, tuhubiri yale ambaye tuko naye kwa amani. Hii mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano, ya kufanya nini, ya kufanya nini, ni kurudisha Kenya nyuma. Na tunataka kusonga mbele. Kama unataka kura, omba, omba kwa unyenyekevu. Wananchi watakupatia ama wakunyime. Hata mimi niliomba na nikanyimwa.
Nikarudi tena nikaomba nikapewa.
Lakini swali kubwa ni hili, kwa nini Ruto na Uhuru warudi kwenye mzozo huu? Tusisahau kwamba wawili hawa waliwahi kuwa washirika wakubwa. Waliongoza pamoja kwa miaka 10, lakini uhusiano wao ulivunjika kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022, wakati Uhuru alipomuunga mkono Raila Odinga badala ya Ruto.
And he said he wasn't sure he wanted to do that. Well, those are choices people make. So, of course, he chose to do what he's doing, organizing the opposition and sponsoring them. And even in your own assessment, these people in the opposition, do they look that they have any idea of where they are going? In your estimation, can you explain how people who are supposed to be intelligent have no plan? They have no vision. They have no agenda. You know? If you ask this one, he says, oh, I want to abolish SHA. Do you have an alternative? They cannot tell you. Another one there is saying, we want to abolish housing. We want these houses to be broken down, or maybe, I don't know, done what. Do you have an alternative? What about the Constitution? The Constitution talks about housing. What about that?
Yep.
Another one here, you listen to another one. Is the only argument he has against housing is that chicken, I don't know, cannot climb the stairs. Now, let me ask you, looking at those people, do they look like don't they look sponsored? Don't they look hired? Don't they look like stooges of somebody and they are puppets? Because how do you explain people who are supposed to be reasonable, intelligent lawyers, you know?
Leo miaka 4 baadaye, historia inaonekana kujirudia, lakini safari hii uwanja ni uchaguzi wa mwaka 2027. Uhuru anaonekana kuwa na ushawishi katika mazungumzo ya upinzani, huku Ruto akijaribu kulinda nafasi yake na kutafuta muhula wa pili. Viongozi wa upinzani pia wanazungumza kuhusu kuungana dhidi ya Ruto. Kwa hiyo, hii ni vita ya kisasi kati ya Ruto na Uhuru au siasa za kawaida za kuelekea mwaka 2027? Lakini jambo moja ni wazi, vita vya kisiasa kati ya Ruto na Uhuru vimeanza tena, na safari hii macho yote yako kwenye Ikulu. Nikiripotia Nation Alert TV, ni Jasper Mantari.